Anayewaza kununua kifaa cha pikipiki basi aiwaze King D. Umeishiwa maswali mdogo wangu. Unakuwa na maswali wewe? Leta sasa, mpe mic.
Njoo.
Okay, vile kwamba hongera sana.
Yeah. Naam. Yeah.
Hongera sana kwa sababu unaupiga mwingi, lakini pia shout sana kwa kaka Barnaba, King D, kampuni nzima kwa ujumla.
Yeah.
Umesema kwamba nyie wote ni watu wa Kigoma, mmetoka nyumbani.
Yeah.
Na mimi ninavyojua Kigoma kuna watu wengi sana wanatumia pikipiki kwenye shughuli mbalimbali za shambani na sehemu zingine.
Yeah.
Je, kuna ofa gani ambayo mnawapelekea watu wa Kigoma kama kuwabariki watu wa nyumbani?
Jukumu la kuisaidia nchi halipo Kigoma peke yake. Sisi sasa hivi brand yetu ni kubwa taifa, kitaifa kwa Tanzania. Ofa ambayo ataipata mtoto wa Kigoma ni ofa hiyo hiyo ambayo ataipata mtoto wa Singida, mtoto wa Dodoma, mtoto wa Arusha. Wote sisi tumetangaza ofa kwa Tanzania nzima. Kila Mtanzania anayekuja kwenye maduka yetu, kama kifaa kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000 atakipata kwa shilingi 8,000 au 7,000 hapa kwenye maduka yetu ya China ndogo King D. Kwa hiyo hatubagui mkoa, hatubagui kabila, hatubagui rangi, hatubagui sura, uwe na sura mbaya, uwe na sura nzuri, hatubagui jinsia, uwe ni mwanamke ni mwanaume. Njoo China ndogo tukuuzie kifaa kwa asilimia, punguzo la 30%. Sijui kama unanielewa. Kama unataka taa la pikipiki, njoo hapa, sisi tutakupunguzia 30%. Tumeamua kusafisha maduka yetu yote kwa sababu kuna mzigo mpya zaidi unaingia. Tumeleta container 30, tunaleta zingine 30. Ndio maana nasema anayetaka kuweka mguu na sisi chini auweke vizuri, kwa sababu tuko tayari kwa vita.
Mwenye swali mwingine?
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Ndio.
Hongera kwanza Baba Levo kwa kazi nzuri ambayo unaipiga na taifa linafahamu.
Yeah. Yeah.
Lakini nataka nifahamu kwa bodaboda wa hali ya chini atafaidika kwa namna gani kwenye duka la King D na sio duka jingine?
Yeah. Safi sana. Kwanza Gabi nakupongeza sana Global. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao nakutoleaga sana mifano kwenye media yangu. Nisema angalieni mwamba jinsi anavyoingia mtaani anapambana. Safi sana Global amepata mtu sahihi kabisa. Siku akileta Ntibanyozo ndugu yangu 7 Media, mlango uko wazi kabisa kuja kujimimina kwenye mshahara mkubwa. Baada ya hapo nijibu swali lako. Tumeelezea namna ambavyo sisi tumetoka katika familia maskini. Tumeelezea namna ambavyo tumepunguza vifaa vyetu kwa 30% bila kubagua. Sisi tunawaruhusu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha kumwaza tu bodaboda wa chini. Sisi tunawaruhusu hata hawa wenye maduka ya pembeni waje hapa. Halo, halo. Sisi tunawaruhusu hawa wenye maduka ya pembeni hao wauza vifaa vya pikipiki waje hapa King D wanunue vifaa kwa punguzo la 30% wakauze kwenye maduka yao. Sisi tuna support kila mtu. Hakuna mtu ambaye tunamtenga, hakuna mtu tunayembagua. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kulihudumia taifa. Lengo letu ni kuhakikisha Watanzania, Mtanzania yoyote anapata kifaa cha King D kutoka China ndogo kwa bei nafuu. Bodaboda ambao mnahangaika mtaani, mnafanya biashara bodaboda, bosi wako kakupa 10,000 ukanunue plug, ukanunue sijui sprocket, njoo King D utabakia na 3,000 ya kununua mafuta ya taa nyumbani ukapike na watoto mle.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wala hatubagui. Hatubagui. Kama tajiri yako amekupa shilingi 1,000,000 au 100,000 ukanunue vifaa vya pikipiki, njoo hapa King D. Ukitupa milioni yako tutakurudishia 300,000, tutakupa hivyo vifaa ambavyo vilikuwa vina thamani ya milioni. 300,000 itakusaidia wewe kwenda kufanya maisha yako mengine, kubadilisha masinglet, maana bodaboda wanapenda sana singlet, kununua singlet mpya na maisha mengine yanaendelea. Lakini lengo ni moja, lengo ni kuhakikisha Watanzania wanapata vifaa original kwa bei ya punguzo. Hilo ndo lengo la King D au China ndogo, kupata vifaa original kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo tunawakaribisha bodaboda wa hali ya chini, tunawakaribisha matajiri, tunawakaribisha majirani zetu wanaouza vifaa vya pikipiki. Njooni, njooni hapa mnunue, tuwauzie kwa punguzo, mkawauzie watu vifaa vya King D kwa bei ya kutupa. Kuna mtu ana swali mwingine? Mwenye swali?
Mwenye swali?
Mwenye swali? Mpe, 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 mpe huyo.
Okay.
Watanzania waga tumenyoka na mara nyingi tunapenda kufahamu moja kwa moja. Mkataba Baba Levo uko kwa miaka mingapi na utazunguka taifa zima au itakuwa ni hapa hapa Dar es Salaam kupitia kuitangaza King D na vifaa vyake bora vya pikipiki?
Safi sana, swali zuri sana. Moja kati ya Ya vitu ambavyo mimi wanazingatia katika maisha yangu, siangaliaje makaratasi, mimi naangalia mahusiano ambayo niko nayo na ndugu yangu huyu bana. Huu mkataba wangu naweza nikaenda naye maisha yetu yote, tukawa tunafanya kazi ya kutangaza bidhaa hizi.
Makofi mengi, makofi mengi.
Mikataba ambayo tumesaini ya miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, hayo ni makaratasi, lakini mahusiano yetu, namna ambavyo tunapendana, tunakubaliana, tunaenda, tutakwenda maisha.
Ni maisha
Na kumbuka, kitendo cha King D kunipa mimi ubalozi wa kutangaza vifaa vyake, basi hii imekuwa linked kwenye maduka yote yaliyopo Tanzania. Kama unauza vifaa vya King D popote ulipo Tanzania, iwe ni Mwanza, iwe ni wapi, kumbuka kwamba balozi atafika, balozi atalitangaza duka lako popote ulipo, bila kujali, bila kutoa hata shilingi 10. We kumbuka kwamba King D ameshakulipia promotion. Kwa hiyo uko Mwanza, uko Dodoma, unauza vifaa vya King D, yeye ataniambia King D kama tajiri yangu kwamba sasa Baba Levo, sasa nataka uende Dodoma kwenye duka namba fulani, mimi nitafika na kulitangaza hilo duka.
kabisa. Sawa kabisa, makofi mengi.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kupitia King D tutatangaza maelfu ya wafanyabiashara ambao wanafanya naye biashara King D bure.
For sure.
Wao wameshalipiwa na tajiri yao ambayo yuko hapa China ndogo Kariakoo. Karibu Kariakoo, mtaa wa Kariakoo na Swahili, hapa kwenye China ndogo, ulizia King D utakutana na duka ambalo linauza vifaa OG kwa punguzo la 30%.
Na kwa kuongezea tu hapo kwa balozi alipozungumza Baba Levo, msisahau hizi ni branch tu.
Ndio.
Hizi mnazoziona kama duka yetu mawili ni branch, lakini tuna store ambazo zinashusha makontena kwa siku matatu, manne mpaka sita, na kwa mwezi zinashuka kontena zaidi ya 30 mpaka 40.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo stoku haijawahi kukauka.
Mzigo upo wa kutosha.
Tosha. Yes.
Mzigo upo wa kutosha kwa watu ambao wanataka rejareja, mnapata mzigo.
Yes. Jumla
Kwa watu ambao wanataka mzigo wa jumla. Lakini pia tunawawezesha wafanyabiashara wadogo ambao wanataka kufungua maduka ya vifaa vya pikipiki.
au
Tukikuchunguza tukaona wewe ni mwaminifu, ni mtu safi, una roho safi, tutakusapoti kwa kukupa vifaa ili uweze kuwa wakala wetu popote ulipo. Kwa kama uko mkoani usiogope, kama uko Ifakara, uko Njombe, uko Iringa, wewe unataka kuuza vifaa vya pikipiki, ni mwaminifu, tutakuchunguza, tukiona unafaa, tutakupa mtaji kwa kukupa vifaa vya pikipiki wauzie wa Tanzania. Faida utachukua, sisi cha kwetu utaturudishia, maisha mengine yataendelea. Hiyo ndo kazi ya masikini, kunyanyua masikini wenzake.
makofi mengi sana tafadhali.
Hiyo ndo kazi ya King D. Hongera sana King D, mdogo wangu.
Kila sana.
Wakikuroga tutapambana nao, wakikuombea mabaya tutaomba dua, chochote watakachotaka tutaimba nao. Tuko tayari. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa nguvu ya Mungu, tutapambana nao yoyote. Na serikali ya awamu ya 6 ina support vipaji, ina support wafanyabiashara vijana, ili kuhakikisha tunawainua vijana wengine wenzetu waweze kupata maisha. Sisi tuko tayari kuwainua vijana. Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mimi nasimama hapa kama moja kati ya wapiganaji wako ambao tuko mstari wa mbele. Tuko tayari kuwanyanyua vijana wenzetu kwa kuwapa mitaji ya kufungua maduka ya vifaa vya pikipiki original vya King D, ili mradi kijana awe mwaminifu, awe ni mtu ambaye anatambulika, anajulikana na ana nguvu ya kutangaza bidhaa zetu. Kwa kusema hayo machache, kuna mtu ana swali la mwisho? Swali la mwisho.
Nadhani okay.
Mpe atuulize swali la mwisho.
Okay, mi naitwa Gadizo, natokea Global TV.
Global TV.
Baba Levo, nikupongeze sana, ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana na Tanzania imekupokea sana.
Thank you.
Kwa nafasi ambayo upo nayo, kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi ni inspiration kubwa sana.
Yeah.
Pengine nini siri ya mafanikio haya yote ambayo umeyafikia, kwa maana ya umekuwa na consistency ya kupokea deals kubwa kubwa na umekuwa ni influencer bora sana.
Yeah. Yeah.
Labda nini siri ya mafanikio, lakini pia mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe, ni kitu gani ambacho inabidi akizingatie zaidi?
Yeah. Swali zuri na mimi sitoficha white. Cha kwanza ambacho kimenipa mafanikio mpaka hapa nilipofikia, cha kwanza ni kuwaheshimu watu ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia kipato. Mungu akimpa mtu hela, hela haikai kwa mtu mjinga. Hela haikai kwa mweu. Kuna mtu anasema yule ana hela lakini mweu. Mweu anakuwa na makopo peke yake. Ila Mungu anaweka hela kwa mtu ambaye anaamini atakwenda kusaidia watu wengine. Mimi namheshimu sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye aliyenibadilisha kutoka kuonekana kirandage mzurula mtaani Kwenda kuwa mtu ambaye nina heshima na mpaka watu wote wamenipa heshima kama influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hivi ninavyoongea mimi na wewe najenga nyumba pale. Jana nilikuwa na Diamond kwenye mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi ya kwa ajili anaenda Tarime. Nikamwambia mzee wangu, nimekuja kwako ni mara chache sana nikija kwako nikirudi kwako. Kuna baadhi ya vitu vimekwama site. Nataka hela. Diamond akaniambia kwa kweli mpaka umekuja kweli una shida na hela. Kama na shida na hela nataka milioni 35 ili niweze kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nakupa hela lakini usiende kubeti. Diamond Platnumz Lukuga. Nikamwambia ndugu yangu ningekuwa na beti tu peke yake nisingejenga gorofa 3 hapo Ugoba. Lakini kwa sababu ulinipa nguvu, ulinisapoti, basi najua hela gani ya kubeti, hela gani ya kujenga. Naomba milioni 35 nipeleke site. Akasema mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, mtoto wangu na kusapoti milioni 35. Akapigiwa Fumbwe. Fumbwe hapa ninavyoongea mimi na wewe, ngoja nimpigie simu, namweka live. Ili si ni swali jipya. Ngoja nimpigie hapa, namweka live hapa hapa Fumbwe, msikie akipogoma, akiniambia ni nani ambaye anatakiwa niende nikachukue fungu kwake Doni Fumbwe, kwa sababu haya ni maisha, na ukiwa unamheshimu mtu unamkubali, usimseme pembeni. Ukiwa unamheshimu mtu na unamkubali, usimseme pembeni, wala mtu asije kukuletea utani kwamba Diamond unamuonaje. Wewe kandamiza, yuko vizuri, amenyooka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kukuchota ili baadaye aende akapeleke hizo voice record, sijui kwamba bana Baba Levo alikuwa anakusema pembeni. Sina utani kwa Diamond, na yoyote atakayepambana na Diamond nakufa mimi kabla yake, mimi nakufa kabla yake. Yoyote ambaye atajitusu kusema anataka Don Fumbwe,
Niambie.
mambo vipi baba?
Poa baba.
Anayenipa hela ni nani? Niko sehemu gani umesema?
Wewe kwa maeneo kwa Shafi Dauda pale Sinza.
Kwa Shafi Dauda.
Wale makaburini wewe nipe namba mtu anayemtuma ni
Naenda mwenyewe, hizo ni hela baba.
anampa namba, basi utampigia, utamwambia mimi Balevo nimemtumia na Fumbwe kufika pale.
Haya sawa, nashukuru sana. Huyo ni Fumbwe. Huyo ni nani? Ili si swali jipya umelileta. Umeona? Mimi huwa siongei uongo. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ameweka nguzo zake kuhakikisha Baba Levo anakuwa na heshima katika nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana wote waliomsaliti saliti, wote chali cha mende. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumgusa. Sasa hivi Diamond ni lijitu likubwa. Ni lijitu likubwa. Jana amenionyesha ameenda kununua viwanja 9 Mbweni. Mbweni ambako watu wakigusa wanaambia bilioni 2, bilioni 9. Kama unabisha tufunge safari na maiki zote hizi na kamera zenu, niwaoneshe kimoja na hati. Kwa sababu mimi Diamond sasa hivi akiniambia nimenunua kiwanja, namwambia nionyeshe hati. Naipiga picha ili tukibishana na kuonyesha tunaenda hii hati namba ngapi, jina nani, Nasibu Abduli, kiwanja hichi hapa. Hapa waziri mkuu, hapa yeye, hapa sijui IGP, sijui nani, yani ni maeneo hayo.
Kuna swali hapa.
Lukuga.
Yes, okay. Baba Levo, umeeleza kinaga ubaga kuhusiana na Lukuga Diamond Platnumz.
Lukuga.
Mimi umenigusa sana. Lakini juzi tuliona Lukamba Lukawi.
So hatujibu maswali hayo. Hatujibu hayo. Hatujibu maswali ya watu ambao washapotea, tuwarudishe kwenye njia. Hii ni King D. Hapa kwanza hii ninavyowajua ndio mtajifanya ndio main story. Ukiposti hii unanijua katika mambo ya kuokota.
Baba Levo, mimi nazidi kukupongeza kwa sababu kile unachokiongea ni main point, of course.
Yeah.
Watu wanapokea kwa uzuri. Ukiona mtu anapiga makofi, maana yake kuna kitu kimemwingia ndani yake kuhusiana na King.
Yeah.